Sowah ambaye inawezekana ndoa yake na Simba, ndoa yake na ardhi ya Tanzania ikawa inaelekea ukingoni. Ni kweli inawezekana Sowah alifanya machaguzi mabaya kuja kwenye ardhi ya Tanzania au safari ilikuwa nzuri ilikuja kuharibikia njiani?
Ya, safari ilikuwa nzuri, ilikuja kuharibikia njiani. Yaani sawa, umepanda basi, umeanza mwendo vizuri, fika katikati ya safari, mara gari nimepata hitilafu, itabidi mshuke, sijui muende kwenye basi lingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo safari ya Sowah unaweza ukaiweka kwenye mfumo wa namna hiyo kwamba ilianza vizuri, lakini namna ambavyo anavyokwenda ni kama shughuli inaanza kuwa nzito sana. Nafikiri Sowah ni moja ya jina ambalo liliimbwa sana alivyotua Tanzania, hususan akiwa na Singida Black Stars na kile ambacho alikiachieve ndani ya muda mchache, sababu aliingia kwenye dirisha dogo na kile ambacho alikiachieve hususan kwenye kufunga ndio ilimtofautisha yeye na washambuliaji wengine wa Tanzania kutokana na muda na michezo aliyocheza na magoli aliyoyafunga. Safari yake ya kwenda Simba ni kama ile
Hapo ndo unaweza ukasema gari liliharibika.
gari ndio lilianza kupata ile mushkeli sasa.
Hitilafu, yes.
Unasikia gari bana kama linaruzi hivi, anakwenda ngoja tukaze tukaze, mwisho wa siku dereva anasema ngoja tusimame. Kwa hiyo yeah, safari yake ya kwenda Simba ilikuwa na sintofahamu pia, kwa sababu hata upande wa pili walikuwa wanamhitaji, akachagua kwenda Simba.
Tusimame kwanza tutafute mafundi.
Baada ya kwenda Simba tuliona maneno yaliyozungumzwa kwamba ametoka Singida kwa makubaliano, pengine ametolewa bure na Singida na vitu kama hivyo kwenda Simba, na baadhi ya maneno ambayo yalizungumzwa tukategemea kwamba pengine kama alishaini akiwa na Singida ama alionyesha kitu bora akiwa na Singida, je, akiwa na Simba anaweza kafanya kitu bora zaidi, kwa sababu Simba ni timu kubwa, pengine anaweza kafanya kilicho bora na quality ya wachezaji atakaowakuta pale, anaweza akamfanya Sowah akaimbwa zaidi tofauti na alivyokuwa Singida. Lakini ngoma iligonga besela, anaenda Simba, shughuli inakuwa nzito, mara anapata na mechi za kucheza, ile tabia yake ya utovu wa nidhamu inaingilia kati, mara anafungiwa michezo, anapigwa kadi nyekundu ambazo hazina
Sio za umuhimu.
sio za umuhimu, unnecessary, vitu ambavyo ni sio vya ulazima kuvifanya, vinampelekea anapata kadi nyekundu na vitu kama hivyo. Safari yake ya kuwa anaenda na Simba ikawa kwa maana Simba ikitoka inaingia sintofahamu. Na nakumbuka kuna mchezo wa ligi ya mabingwa, Simba walikuwa walienda away, yeye badala ya kuvaa jezi ya Simba akavaa uzi ulikuwa sijui wa Villarreal nafikiri kitu kama hicho, ilikuwa Benfica.
Benfica.
Kwa hiyo unaona nidhamu yake ikawa inaendelea kuwa mbovu zaidi akiwa na Simba, wakamtoa kwenye kambi, shughuli ikawa nyingi. Kwa hiyo unaona safari yake ni kama ya kuja Simba ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa pengine kinaonyesha kwamba bana unapokwenda sio pazuri, na nafikiri karia yake inaweza ikatiliwa doa na hiki ambacho tunakiona, kwa sababu ni mchezaji ambaye mfano sasa hivi taarifa iliyotoka ni kwamba alitolewa kwenye kambi wakati Simba ilivyokwenda kwenye mchezo wa wenye mchezo wa kucheza nafikiri kwa dhidi ya Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma pale, akatolewa kwenye kambi na kurudi Dar.
Yes, kitu kama
Baada ya hapo tujapata taarifa nyingine ya Jonathan Sowah. Tuliona ile ya Simba kwamba aombe atoe ufafanuzi kutokana na vile vitendo ambavyo alivifanya, lakini mwisho wa siku hatujaona taarifa nyingine. Taarifa zinasema kwamba ndoa yake na Simba imeshamalizika. Inawezekana ikawa hivyo, lakini binafsi siamini kama Simba walikuwa wanamhitaji Jonathan Sowah. Walikuwa wanamhitaji pengine awape kilicho bora anachokihitaji. Siamini kama walipaswa kufanya hivi ambavyo ama kitu ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa.
walitakiwa kukaa naye ama kulimaliza.
Yes, walitakiwa walimalize kwa sababu Sowah ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye eneo la namba 9 kuna kitu anaweza akakupa, na nafikiri kama angepata nafasi ya kucheza pengine angekuwa kwenye orodha ile ya wafungaji bora. Mpaka sasa nafikiri ana magoli matatu, magoli matatu.
Kwa sababu michezo ambayo alicheza nafikiri magoli 3, yes.
Ya, unaona namna ambavyo alikuwa Na hapo kwenye magoli matatu hayo, kwenye magoli matatu sio kwamba kila mechi alikuwa anaanza.
Alikuwa na mwanzo mzuri.
Kuna mechi alikuwa anatokea bench, nyingine haanzi kama hivyo.
Kuna zingine alikuwa anatokea bench.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo career yake imetiliwa doa alivyotoa Simba. Kwa hiyo nafikiri Simba ilipaswa wakae wayazungumze, sababu tumeona baadhi ya wachezaji hata wengine wa kimataifa. Unamkumbuka mchezaji wa Manchester City ambaye pia ni Balotelli pia akiwa Barca nafikiri, akiwa Manchester City nafikiri alipita, na baadhi ya nyota wengine ambao nidhamu yao haikuwa bora, lakini kama unahitaji matokeo itakulazimu wewe mwalimu kumtumia ili akupe kile kilicho bora.
Mario Balotelli.
Tabia yake na vitu vingine utakuwa unaendelea kuzungumza naye na kumrekebisha. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba Simba wangekaa naye wakazungumza, bwana, kwa nidhamu yako tunaomba ubadilike, uwe hivi na hivi, lakini sisi tunakutegemea wewe kwenye safari yetu ya kunyakua mataji. Ili tunyakue mataji tunahitaji msaada wako ama tunahitaji uwepo wako. Najua pia alipo Simba kwa bure tu atakuwa analipwa pia. Kwa hiyo nafikiri walipaswa wakae na wazungumze. Mfano Luis Suarez tunazungumza akiwa Liverpool, akiwa timu ya taifa ya Uruguay, akiwa Barcelona, alikuwa na tabia zake zile za kung'ata wachezaji wenzie, lakini bado walimu wote ambao walimfundisha walikuwa wanampa nafasi ya kucheza, sababu anajua kwenye eneo la mbele, kwenye nafasi mbili anatumia moja ama anatumia zote, kwenye nafasi tatu anatumia mbili.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri Simba ilipaswa wakae wazungumze.
Mpaka sasa ni mchezaji wa kukumbukwa kwenye taifa la Uruguay licha ya hayo matukio yote, mfungaji bora wa muda wote.
Yes, ya Uruguay ya sahihi wa muda wote.
Yes, ndivyo ambavyo taarifa ya Jonathan Sowah ilivyo. Taarifa rasmi ikitolewa kuhusiana na ndoa yao kuvunjika ama kumalizika jumla, kwa sababu bado ni za chini chini.
Ya za chini chini.
Tutakujuza kupitia hapa hapa Tbr24 Media. Muda.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.